Atakufa. Wacha hiyo mnaongea kuwekwa gerezani, niko tayari atakufa kwa sababu ya Kristo. Amen. Imani ni kukuwa na uhakika kwa kile unachokiongelea. Unaposema umeokoka, unakuwa na uhakika na Mungu wako ambaye umempokea na uko tayari kusimama hata kwa watu milioni 100 na useme Yesu ni Bwana. Amen. Bila kufadhaika, bila kuogopa kitu chochote, uko tayari kusimama mbele ya watu wote na useme hakika Yesu anaweza. Amen. Paulo anasema msinihurumie, msiomboleze, mimi siogopi kukaa tu gerezani, niko tayari atakufa kwa sababu ya Kristo. Mtu ananipata? Ni lazima uwe hodari katika Bwana. Usipokuwa hodari hautatoboa. So Moses akanisurprise sana. Tangu niwe mhubiri mpaka wa leo sijai kutana na mtu kama huyo tena. Sijai kutana na mtu kama huyo. Naambianga Mungu nipe watu wengine kama hao 20 ama 5. Watu watakaosimama, watu watakaokuwa tayari kwa lolote. Hakuangalia ufukara aliyokuwa nao. Alikuwa anakaa kwa nyumba ya shilingi 600. Angeweza kuunda gari? Church nawaambia, angeweza kuunda gari? Wakati huo alikuwa anakaa kwa kanyumba ka shilingi 600 na familia yake. Lakini wakati kiliumana, alisimama mbele ya watu kwa crusade, watu walikuwa wameshika. Nilikuwa nimeita mwimbaji mkubwa, watu walikuwa wameshika. Hakuangalia watu watamuona namna gani, watu watasema namna gani. Aliongea na sauti kubwa, kwa maana watu, fujo ilipokuwa, watu walikuja tena pale wengi. Amen. Akasema ni mimi nimegonga gari, sio pastor. Huyu ameona vibaya, mimi ndio nilikuwa na gari. Na hata maskari walipoitwa wakakuja mahali pale, baada akaambia maskari, ni mimi nimegonga gari, sio pastor. Wacheni pastor ahubiri injili hii, mimi nitashughulikia. Amen. Na yule Msomali akasema basi nataka 60,000. Na Mungu naye akaleta mlevi mwingine, alikuwa amelewa sana, hata amejimwagia mwagia mapombe, akamwambia wewe mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Nini unaitishia pastor 60,000 hapa? Kitu ya shilingi 5,000 hii unaambia watu 6,000 ya nini? Mimi ninajua mahali gari itatengenezwa na shilingi 5,000 ama 7. Tukaanza kuona. Akaambia pastor tena hata msishtuke na mambo yake, kama hataki achukue gari aende. Tena huyo mlevi akaambatana na Moses mpaka police station. Kaambia Moses, akikusumbua mimi niko, akileta makanika wake waseme ni pesa mingi, si bora gari itengenezwe, mimi niko na wengine watachukua 5,000. Na kweli gari ilitengenezwa na 5,000. So shetani anaweza leta vitisho, lakini mwisho wa siku Biblia inasema tunashinda. Mtu ananipata? Usiogope na vitisho vyenye shetani atakuletea. Shetani anaweza kuambia wewe maisha yako imefika mwisho, jinyonge tu. Maisha yako imefika mwisho, toroka. Maisha yako imefika mwisho, mwambie hapana, maisha yangu haijafika mwisho. Ninaamini kuna hatua ninaenda kupiga, ninaamini kuna jambo linaenda kutendeka hata dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kukuwa na uhakika ya yale mambo unayoyatarajia, sio mambo ambayo uko nayo, sio mambo ambayo uko nayo uwezo, ni yale mambo unayoyatarajia. Unaamini ukiwa na ujasiri, then mwisho wa siku jambo linatendeka. Mtu anaitisha 60,000, gari inaundwa na shilingi 5,000. Amen. Unaona hiyo gap? Ukisikia unaogopa, unasema hii itatoka wapi? Ni vitisho vya shetani tu. Amen. Nataka nikuambie kuwa na imani mchana wa leo. Wacha watu washuhudie imani iliyo ndani mwako. Wacha watu wao wanaweza simama na wasema hakika huyu dada ameokoka, hakika huyu dada ni mwaminifu, hakika huyu ndugu ameokoka na najua kila anaongelea. Amen. Wazee wetu walishuhudiwa imani yao. Wewe ni nani anaweza shuhudia imani yako? Wewe ni nani anaweza simama akashuhudia akasema hakika tuwe na imani kama ya dada fulani, tuwe na imani kama ya ndugu fulani. Paulo anamwambia Timotheo, na ukuwe na imani kama ya mama yako. Amen. Ukuwe na imani kama ya bibi yako. Bibi yako ama nyanya yako alikuwa na imani Mama yako alikuwa na imani kubwa, na hata wewe ukuwe na imani kama wao. Amen.
Amen.
Wewe ni nani anaweza simama ashuhudie imani gani uko nayo? Hapo Waibrania mahali tunasoma, hebu ruka, teremka chini mstari wa wenye unakaribia wa mwisho 39. Wa mwisho nadhani ni 40. Hebu soma mstari mdogo wa 39.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi.
Yes. Rudia, endelea.
40. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema watu hawa wakisha kushuhudiwa imani waliokuwa nayo. Watu wameshuhudia imani. Wewe nani ameshuhudia imani yako? Watu wameshuhudia. Ni lazima watu washuhudie ya kwamba sisi tumeokoka. Unapotembea watu wakuone tofauti na watu wa mataifa. Usifanye vitu tu za ujinga na ina hali Sunday unakuja kanisani. Amua ni nani unataka kumtumikia. Amen.
Amen.
Amua. Charlotte ametuambia hapa, kama uko na masikio acha nirudie tena. Mtu ananipata? Yoshua akasema amueni ni nani mtakayemtumikia. Kama ni miungu ya Baali, endeni na muitumikie. Na kama ni Mungu, amueni na mumtumikie. Lakini sikilizeni, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen.
Amen.
Hakusema mimi na nyinyi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lakini ni juu yenu kuamua ni nani mnataka kumtumikia. Na unapofanya uamuzi, sio uamuzi wa kufanya mzaha. Ukifanya mzaha na wokovu wako, hakuna siku utapata matokeo yoyote. Unakuwa unafanya kazi ya hasara. Na huwa nawaambia, ikiwa hata mimi kuhubiri ninahubiri nikijua ni ya hasara, ninaachana nayo. Mtu ananipata?
Amen.
Kuna mtu anafanya kazi ya hasara? Church, kuna mtu anafanya kazi ya hasara? Unafanya kazi hakuna mshahara, unafanya kazi hakuna matokeo, si unaachana nayo?
Yes.
Yes. Petro akauliza Yesu, wacha nikuulize Bwana, sisi tuliacha wake zetu, uliniona pale baharini nilikuwa na boti zangu nikifanya kazi yangu ya uvuvi wa samaki, ukaniambia unanigeuza kuwa mvuvi wa watu. Nataka nikuulize, kwa kukufuata wewe ni nini nitapata? Amen.
Amen.
Ama Petro hakuuliza ni nini nitapata?
Aliuliza.
Niliacha vitu yangu yote, mke wangu, watoto, kazi, boti zangu, hata sijui nani anatumianga, nilikufuata, ni nini nitapata? Yesu akamwambia, sikiliza Petro, hakika nawahakikishia, amini amini ninawaambia, mtalipwa 100% hapa duniani, 100% mbinguni. Amen.
Amen.
100% hapa duniani, 100% mbinguni. Wapi utaenda uajiriwe upate 100%? Iko. Lakini kwa ufalme wa Mungu, Mungu anakuhakikishia, anasema hakika kama utamaanisha na wokovu wako 100% hapa duniani, 100% mbinguni. Amen.
Amen.
Mtu ananipata?
Amen.
So usicheze na kumwamini huyu Mungu. Kuna faida kubwa kwa kumpenda Mungu. Unapata mtu anakuambia alikuwa mwalimu, ameresign kazi kwa sababu anataka kumtumikia Mungu. Kwani apate mshahara?
Anataka.
Lakini amekombea akaona hapana, hapa na 100% hii ni ya kubahatisha. Mtu ananipata? Wakati wowote inaweza futwa, lakini hapa hakuna mtu wa kunifuta. Paulo akasema, ninawahakikishia upendo ambao Bwana ako nao juu yetu, hata serikali ya mbinguni haiwezi kukuambia umefutwa. Mtu ananipata? Mtu anaacha kazi ameajiriwa, anasema nataka kumtumikia Mungu. Sihitaji kuwekewa visababu, ulikuwa wapi, mbona, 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 nimesarenda kwa Yesu. Then anakaa kidogo anakuambia, niko na pastor mwingine rafiki yangu ananiambianga, Ombucha, mimi ningelikuwa hata bado niko kwa kazi yenye nilikuwa nafanya, hii mafanikio niko nayo singekuwa nayo. Amen. Singekuwa nayo. Mungu amenilipa mara 100 zaidi ya vile nilikuwa kazi. Nataka nikuambie, ikiwa utakuwa na imani ndani Wako ni lazima kitu kibadilike. Ikiwa watu watashuhudia imani iliyo ndani mwako, ni lazima mambo yabadilike. Wacha kujiita Mkristo mwenye hauna imani. Wacha kujiita Mkristo mwenye hakuna mwenye anaweza shuhudia imani yako. Simama na kutetea Injili. Simama na uhubiri Injili mahali popote utakapokuwa. Simama na utangaze ya kwamba Yesu ni Bwana mahali popote penye utakuwa, penye unaishi, barabarani, iwe ni wapi, useme Yesu anaweza.